Mtazamaji, ni jioni nyingine njema tunapokutana tena katika habari za Magharibi jioni, nikitumai mahali popote ulipo wewe na hali zako umzima na buheri wa afya. Mtazamaji, ni tarehe 1 mwezi Februari mwaka wa 2024 tunapokutana tena kwa habari zetu. Leo ni siku ya Alhamisi. Rais Ruto amezuru kaunti ya Bungoma. Tutakuwa tunajua tu mengi zaidi ni kwa nini alizuru kaunti hiyo. Mimi naitwa Nancy Chanji. Hujambo na karibu kwa habari za Magharibi jioni. Namna moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutoka kaunti ya Bungoma ambapo hayawi hayawi hatimaye huwa. Mpenzi mtazamaji, Rais William Samoei Ruto amefanya ziara yake katika kaunti ya Bungoma ili kuzindua miradi mbalimbali, haswa ile iliyokuwa kwenye ajenda yake wakati wa kampeni. Baadhi ya miradi iliyozinduliwa hii leo katika kaunti ya Bungoma ni pamoja na kuanzishwa kwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, kulipa wakulima wa miwa wa kampuni ya Nzoia, kuweka jiwe la msingi kwenye soko la Webuye, miongoni mwa mambo mengine. Kwa mengi zaidi, wacha nimpishe mwanahabari wetu Janet Okumu na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kutokana na ziara zake za nchi za ughaibuni, Rais Ruto amesema alipata nafasi za kazi kwa vijana katika nchi za ughaibuni, huku akisema kuwa atajenga vyumba saba vya kompyuta kwa kila wodi ya Bungoma vitakavyowezesha vijana hao kufanya kazi za ughaibuni kupitia mitandaoni.
Kanduyi tunajenga ICT hubs saba in this Kanduyi. Kila ward tutakuwa na ICT hub mahali vijana 300, 400. Mimi nitaweka kompyuta in every ward kwa sababu nimezunguka Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, wamekubali kutupatia ajira ya digital jobs. Mahali utakuwa unafanya kazi ukiwa hapa Kanduyi, unafanya kazi kampuni iko Marekani, unalipwa na dola na uko nyumbani kwako. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile nimepanga vile mliona kwa gazeti juzi, sasa tunatangaza tuko na nafasi nusu milioni ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Wengine wataenda UAE, wengine wataenda Marekani, wengine wataenda Ujerumani, wengine wataenda Saudia, wafanye kazi, walipwe pesa, walituletee dola na wapate ajira na watusaidie kusukuma uchumi.
Aidha, hata baada ya mahakama kusitisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu, Ruto amesema ataendelea na mradi huo kwani umewapa ajira vijana takribani 130,000.
Nataka tufanye namna gani? Nyinyi mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hii program ya housing mimi nimetangaza tuko na vijana 130,000 wanafanya hii kazi. Nimeona jana ama juzi makontrakta wengine wameanza kuambia watu ati sijui maneno gani iko kotini. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya wanaofanya kazi katika program ya housing waendelee kazini, contractors waendelee kazini, kwa sababu hakuna vile tunaweza kutoa mtu kazini mahali anapata riziki yake. Watu 130,000 mimi nitawapeleka wapi? Si waendelee kufanya kazi? Kwanza mimi nataka nisukume kufika mwisho wa mwaka huu vijana nusu milioni watakuwa wanafanya kazi katika program ya housing. Kila mtu anaweka mkono pesa kwa mfuko, anaenda kulisha na kupeleka bibi yake out.
Hata hivyo, amekosoa upinzani kwa kutotaka uendelevu wa mradi huo.
Na mko tayari kwa hiyo kazi? Nasikia mtu ya kitendawili ananiambia ati nisipange ajira ya vijana waende nje. Mi nataka niwaulize, wewe unachagua kazi mahali utafanya? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Ukipata ya hapa nyumbani si utafanya? Ukipata kazi Marekani si utafanya? Ukipata kazi na mahali inapatikana bora iko Mang'ondo si unafanya? Ama nyinyi watu ni wa kuchagua? Sasa nimwambie mtu ya kitendawili, please.
Vilevile, baada ya kuweka jiwe la msingi kwenye soko la Webuye, Ruto amefululiza ziara yake hadi soko lililoko katikati mwa jiji la Bungoma na kusema soko hilo limefikia kiwango cha kuwa soko la kimataifa, na kwa hivyo pesa alizozileta leo hii shilingi bilioni 1.2 ni za kukarabati soko hilo na kutengeneza umeme ili wale wanaoishi mashinani kunufaika na umeme huo.
Nimecancel ile program ilikuwa ya 100 million, nimesema itengenezwe ingine mpya. Leo nimeanzisha soko kule Tongaren, nimeweka pesa soko tisa hapa kwenu Bungoma, lakini hii ya Bungoma town mimi nataka soko ya kimataifa hapa, ndio mupate mahali ya kuuza mambo yenu, ama namna gani? Mpaka iwe na cold room, mahali mboga ikibaki inawekwa kwa cold room isiharibike, ama namna gani?
Aidha, wizara ya elimu haijaachwa nyuma, huku akijivunia kuandika kazi walimu 56,000 mwaka jana na mwaka huu anatarajia kuandika walimu 20,000.
Na nimesema watoto wa Kenya wote wasome. Last year niliajiri walimu 56,000. Mwaka huu nataka kuajiri tena walimu 20,000 kwa sababu nataka kila mtoto wa Kenya akienda shuleni asome, kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakisoma.
Rais akiwa ameandamana na viongozi wa UDA, spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula na naibu wake Rigathi Gachagua. Rais amewaahidi wakazi wa Bungoma sherehe za Madaraka mwaka huu zitafanyika katika kaunti ya Bungoma. Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.
Na mtazamaji, na nikisalia katika muktadha huo huo, hakuna mwanafunzi wa shule ya msingi, sekondari anafaa awe nyumbani kwa sababu ya karo. Na mtazamaji, sio maneno yangu bali ya Rais William Samoei Ruto baada ya kuzindua majengo ya shule ya msingi ya Naitiri SA eneo bunge la Tongaren katika kaunti ya Bungoma inayofadhiliwa na wakfu wa Safaricom, akihakikisha kuwa serikali tayari imeshatoa zaidi ya shilingi bilioni 7 ili kufanikisha masomo. Rais pia ametangaza kuwa zaidi ya walimu 20,000 wa JSS wataajiriwa hivi karibuni.
Na vile mlisikia nilitangaza wiki iliyopita, kuna mashule inaambia wanafunzi wale wa JSS ati serikali haijatoa pesa, warudi nyumbani, ati waende walete school fees. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Bungoma tena nirudie, tumetoa bilioni 7.5 pesa ya serikali kusomesha watoto wa JSS. Hakuna mtoto anahitajika kulipa fees yoyote ati aende shule ya JSS. Tunaelewana? So kila mtoto mwenye ako nyumbani ati aliambiwa aende atafute pesa ya school fees nyumbani, kesho aende shuleni bila pesa, kwa sababu serikali ya Kenya imetoa pesa ya kusomesha watoto wetu, na tumetoa pesa nyingi. Tumetoa pesa ya primary school, tumetoa pesa ya secondary, tumetoa pesa ya TVET mpaka university. Mwezi huu peke yake wa Januari tumetoa pesa bilioni 60 ya kusomesha watoto wa Kenya, kwa sababu tunajua umuhimu ya masomo ya watoto wetu, ndio inatuletea usawa katika taifa letu la Kenya. Mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu, si ni kweli? So education is the single most important asset that we have to create equality in Kenya and to develop our young people and to empower our citizens so that they can contribute meaningfully to the development of our country, the growth of our economy, and the progress that we all want to share. So watoto, tutafanya namna hiyo. Nyinyi mnajua mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000. Mwaka huu tena napeleka mapendekezo bunge, wewe Chikati na wenzako mjipange, tunataka kuongeza walimu wengine 20,000 mwaka huu.
Na serikali ya kaunti ya Bungoma inatarajiwa kuanza zoezi la kugawa neti za kuzuia mbu kama njia mojawapo ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa malaria miongoni mwa wananchi. Afisa wa afya ya umma eneo bunge la Sirisia kaunti ya Bungoma, Ronald Chepkwesi, anawataka wananchi kupeana ujumbe ulio sahihi wakati zoezi hilo litang'oa nanga mwezi huu ili kuwawezesha kupata idadi kamili ya watu watakaonufaika na neti hizo. Huku haya yakijiri, onyo kali limetolewa kwa wananchi wanaodaiwa kuendeleza visa vya wizi wa punda eneo bunge la Mlima Elgon kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Tunatarajia mwezi wa pili kaunti yetu ya Bungoma itakuwa inafanya diwani ya wananchi wetu wa Bungoma, and this one is recorded from year one, mwaka ya kwanza mpaka tukiwa wazee hivi. Wizara ya Afya huwa inagawa vyandarua ama nets after every 3 years. Na changamoto ya kura ya iliyopita ilituadhiri, hatukuweza kufanya hiyo jambo, but tunaenda kuitekeleza mwaka huu ambaye mikakati inaanza mwezi wa pili na climax yake ni mwezi wa tatu. Wakati tunaitisha, wakati wanatuma mkasa na wana afya wa vijiji, tafadhali sana peana ujumbe inayofanya nini, inayostahili.
Sana sana kuna wizi ya punda imeanza kutokea, na mimi ninajua sababu, kwa sababu saa hizi ninajua kuna kazi ya punda sana, kuna kazi ya punda sana pale mlimani kuteremsha chakula upande wa chini, and that's unapata kuna watu ambao wale wakora vijana ambaye wameanza kuchukua chukua punda ya watu, na mimi hiyo nataka tu kusema kwamba I just want to send a very stern warning. Mtu ameng'ang'ana, ametunza mali yake, na una pia unaenda pale kunyemelea, na wewe omba tu Mungu usipatikane, kwa sababu ukiingia kwa mkono mwetu tunajua vile tunakaza nati.
The society has managed to get certification from Rainforest Alliance, which has enabled the society to sell coffee directly. Number two, the production has continued to improve. This is due to confidence of farmers in the society.
Watuletee mbolea subsidy. Na hata ikiwezekana hapa Chesiteki mmekuwa mkitupea mbolea ya serikali tukiweka, si ndio kweli? Basi hata ukituletea mbolea ya kahawa pia kwa kuongeza hapa tutafurahi. Tutapata ikiwa karibu karibu hapa hapa.
Na serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia Wizara ya Biashara imetakiwa kutoa fedha za kuendeleza biashara ili zifaidi vikundi mbalimbali na kuimarisha miradi ya vikundi hivyo. Jeremiah Wekesa ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Kasingilakho chilongi cha kamasi kama kamabofu chino. Lomandi khuchilala khulapanga busa kumwenya polepole chasikale karibu chidakika 10 chongene.
Baadhi ya viongozi wa vikundi tofauti kutoka wadi ya Ndivisi eneo bunge la Webuye Mashariki, kikiwemo kikundi cha Strong Dreamers kikiongozwa na mwenyekiti Vincent Harambe Juma, wanaelezea biashara ilivyo na manufaa, wakiwataka vijana kukumbatia biashara mbali na kuhimiza viongozi kuwasaidia badala ya kuwakumbuka tu wakati wa kura.
Sababu mi ni mfanyabiashara wa kuuza kuku tangu utotoni na sijadharau, imenifanya nafanana hivi, si ndio? Sisi wenyewe tumejiwezesha mahali tumefika, jinsi wenzangu wameeleza, na tunataka mkono wenu kuanzia juu hadi hapa chini, si ndio? Wakitufanyia hivyo, watuongeze kitu kidogo kwa Strong Dreamers, watu tumeinvest one point, watuongeze kitu kidogo, si ni sawa? Maneno ingine na ingine tutaongea, wasikuja kutusungusha siku ya kura peke yake, si ndio? Sababu tukiongezwa pesa tusitishe ma project ikuwe mingi, inamaanisha so many people will be employed. Watu kama wa mitambo watapata kazi, si ndio? Wa viti si watapata kazi, si ndio? Si wale wale wanaandika hapo, si wamekuwa karani? Si Lusaka ako na karani? Si pia mimi niko na karani hapa?
Aliyekuwa mwenyekiti wa kikundi hicho ameitaka serikali ya kaunti kutoa fedha za kibiashara kwa wakati ili ziwafaidi wafanyabiashara kwa wakati huu.
Akhutile mama la khwinule khukhole kimilimo kino sikuli sino siendelee, khwembawe bandu babana basome, watoto wasome, hata siku ingine wakuje wakuwe kama Lusaka, wakuwe kama Didmus, wakuwe kama investor. Sasa wasikuwe wa binafsi, wakuje wasimame na hao watu watusaidie. Pesa wamwage hapa ndani wafanye na hao watu wa chini hao. Hao watu ndio wanajua siri ya watu hapa chini.
Hata hivyo, naibu mwenyekiti Caro Shuma amethibitisha umuhimu wa kuwa kwenye vikundi na kutaka kila mmoja kulenga kujiunga na kikundi.
Ambacho nataka kuwatia wenzangu, wageni, wale ambao wametutembelea siku ya leo, ni kwamba chama hiki kimeweza kunisaidia, nimejimudu kimaisha hadi nimeweza kupata shamba ndani, imebaki kujenga. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni kwamba Wale ambao wangeweza kutamani kutembea pamoja na sisi, nasema mahali hapa ama Strong Dreamers ni udongo ulio mzuri.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Na wafanyabiashara katika soko la Webuye wanaitaka serikali kuwapa sehemu mbadala ya kufanyia biashara zao baada ya vibanda vyao kubomolewa. Wakiongozwa na Emily Wamboi, wanataka ujenzi wa soko hilo kufanywa kwa mpangilio ambao hautaathiri biashara, wakisema hawakuarifiwa mapema kabla ya ubomozi huo. Mwenyekiti wa soko hilo Moses Wambua ametoa wito kwa wafanyabiashara kushirikiana na serikali ili kufanikisha upanuzi wa soko hilo ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Huzuni ni ya kwamba tulipata notice jana saa 10. Tungeomba tu serikali itusaidie. Gavana wetu Lusaka, si utuhurumie. Gavana wetu Lusaka, tunakupenda. Tuliamuka mapema tukakuchagua. Tuliamuka mapema tukachagua president wetu. Si wapendwa, mtuhurumie.
Nyinyi watoto wa watu hawana chakula, wewe umekuja hapa hivi mmebomoa kibanda, mmebeba hivi, watu warudishe vitu kwa nyumba. Watu watakaa aje? Mnataka watu waende wapi? Na mnajua sasa economy imeflop mbaya. Tena wafiche gavana vitunguu. Alafu sasa inakuja hapa anaacha hapa so 5. Unaona? Na hizo 5 hebu akae hapa angalie amecollect pesa ngapi kwa watu hapa. Kila mtu ametembea akicollect 100 100. Alafu sasa wanakuja hapa hivi wanatoa hapa 500 watu waende lunch. Mnakuja kuonga hapa kina nani baada ya watu kuumia? Wamama wanaumia, watoto wanaumia, watu wataenda shule. Mnataka watu wasome? Kama mnataka watu wasome, mbona mnafanya hivyo wajane? Wazazi, yani mnataka watu wa
Namna katika taarifa ambayo itaniruhusu mie nimeze tama la mate papa hapa katika studio zetu ni kuwa Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu leo limezindua ripoti ambayo itaongoza mchakato wa kubuni mikakati inayoshughulikia changamoto za walemavu, kuwasaidia watu wanaoishi na ugonjwa wa usonji. Ripoti hiyo itasaidia baraza linaloangazia masuala ya watu wenye ulemavu haswa katika kushughulikia mahitaji na huduma inayopaswa kuwapa watu wenye ugonjwa wa usonji na jinsi watapewa kipaumbele katika jamii.
Marginalization within the marginalized, we continue working toward ensuring that all groups of persons with disabilities are also given the focus they deserve. This is why, for the first time in our 20 years of existence, we started the Autism and Other Related Developmental Disabilities Program, seeking to address various interventions such as therapy, essential drugs, and supplies, among others. It said that embarking on any new journey, even in life, is like standing at the edge of unknown. For us to comfortably roll out the program, we carried out the study across 24 counties to bring out some of the priority areas that our program needs to address.
The report, which provides information on challenges faced by persons with autism and related developmental challenges, has also provided recommendation that will inform responsive specialized program interventions. Government continues to be deliberate in acknowledging the different needs of persons with disabilities and ensuring that special interventions are aligned to these unique needs. The Persons with Autism program is among a number of programs that the government has initiated and continues to implement to promote the realization of rights for persons with disabilities. Persons with autism and other related developmental disabilities, together with their families, face a myriad and a lot of challenges, ranging from negative attitudes, discrimination, and marginalization within community.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo inaniruhusu mie nipumzike, lakini usisonge mbali. Nikirejea tutakuwa tunaenda moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu. Kumbuka unayoitazama ni Runinga Magharibi. Taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube. Mie nazama nikizuka ni taarifa zaidi.